Once again nimerudi au nimerejea on air. Nasikia huko mitandaoni right now kuna masuala ya connection na vitu vingine kama hivyo. Ebane, kuna picha sijui ni jongevu au ni picha za kawaida ambazo zinasambaa sana mitandaoni huko, na watu wengi wamezihusisha hizo picha na Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Watu wanadai kwamba ni Kajala pamoja na mtoto wake Paula. Hizo picha zinadaiwa. Naomba niwape onyo tu, kumtumia mtu au kusambaza picha kama hizo jamani, ni kosa kisheria. Ukisoma kwenye yale makosa ya kimtandao, zile Cybercrime Act, utagundua kwamba kumtumia mwenzako picha za uchi ni kosa kisheria, au picha za mtu mwingine ukamtumia mwenzako. Hata kama umetumiwa basi kashtaki polisi, useme jamani, nimetumiwa picha ambazo sio sawa na mtu huyu, alafu huyo mtu aende ni ajeni gani, aende lock up huko, akapambane na sheria. So ni kosa kisheria. Baada ya kupita pita mitandaoni huko, nikawa nasikia kuna connection ambayo inasambaa sana mitandaoni, watu wakidai kwamba ni Kajala na mtoto wake Paula. Kajala ametoa tamko kuhusiana na hizo picha ambazo zinasambazwa sana kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha au ikiwaonyesha mama, sio mama, tuseme wanawake wawili, mmoja akiwa na umbo kubwa ambalo watu wengi walihisi pengine ni Kajala, alafu mwingine ana umbo dogo, watu wengi walihisi pengine ni Paula. Watu wakawa wanasema ni Paula pamoja na mama yake Kajala. Mimi sijaziona jamani, wala sitaki kuziona, msije mkanitumia kabisa. Naomba tusome tamko la Kajala aliloandika na kupost kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kama alivyoandika. Ni ujumbe mmoja mrefu sana. Hapa juu lina title iliyoandikwa tamko langu, alafu akaanza kwa kusema kwamba kutokana na mambo mengi yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anavyonitafsiri, na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya sana, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kulisafisha hilo kwa sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndiyo maana mambo mengi yametokea, nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee hivyo hivyo. It's out of my control, na nimerelax sababu naamini Mungu ndiye anayejua ukweli, na majibu siku moja yatatoka kutokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Oh, mara Kajala mchafu, oh, mara Kajala mshenzi, oh, mara Kajala sijui muhuni, oh, mara Kajala sijui sio mama bora, mara Paula hivi, mara Paula vile. Yote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu. Sio Wasafi WCB jamani, anamaanisha nyie ambao mnajifanya wasafi na mnamponda kwamba sijui hajui kumtunza mtoto wake, hajui kumlea mtoto wake na maneno mengine kibao. So hapa anasema kwamba yote nimeyapokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie ukimya wangu usiniponze sasa mpaka mkatunga na vya kutunga vingine. Akaongelea hili swala la hizo picha ambazo zinasambaa sana mitandaoni right now zikimuonye jamani, samani, ambazo watu wanadai kwamba ni yeye pamoja na mwanae Paula. Akaandika hapa kwamba kumekuwa na picha ikisambaa, kumbe ni picha moja, mimi sijaziona na wala sitaki mtu yeyote anitumie. Kumekuwa na picha ikisambaa inayoonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama kwenye mkao usiofaa, na wanawake hao wanaonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikieditiwa na kuwekwa kichwa changu ama kinachofanania na changu, na watu wakisambaza kwa kusema yule ni mimi na mwanangu, yani yule ni yeye na Kajala. Watu sasa ndo wanasema hivyo, sio yeye. Jamani, hata kama nina ushenzi wa namna gani, sijafikia na wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hivyo wana malengo gani na mimi. Walichosahau ni kimoja tu, ni kitu kimoja tu, kwamba kwenye hizo editing zao mimi nina tattoo kubwa sana kiunoni. Nina tattoo kubwa sana kiunoni. Yeye sasa Kajala, sio mimi Dosimba. Yeye Kajala anasema kwamba ana tattoo kubwa sana kiunoni hapa nyuma kama inavyoonekana hapo juu, siwezi nikakuonyesha hapa kwenye video. Huyo mtu hana tattoo kiunoni, na hiyo ni tattoo ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni kwangu nina tattoo ya Wema na Paula pia. Mgongoni kwake amechora tattoo ya Wema pamoja na tattoo ya Paula. Kwenye hiyo picha hazipo, Na tena akitokea mtu akasema labda ni ya zamani, jibu ni kuwa kwenye hiyo picha huyo binti wa pembeni ambaye haonekani sura, anaonekana na umri alionao Paula sasa hivi. Itakuwaje mimi niwe wa zamani alafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Haya, tuendelee kusoma. Anasema kwamba sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo, na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi sana kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama na uchungu wangu kwa Paula ni kama kwako wewe unaisoma posti hii kwa mwanao. Hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kabisa kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa. Na zaidi nina hofu sana ya Mungu. Nimeona niongee, maana hili ni kubwa sana, na zaidi hata uongo ukinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sasa Kajala, sawa Kajala hivi na vile, endeleeni na, lakini huyu mwenye sifa hizo mnazonipa au mnazompa, kwa kweli hawezi kuvuka mipaka ya namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanae, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano ghafla yaliyoashiria kuvunja heshima ya yeye na mwanae. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, alafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hiyo kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu hiyo picha, sio ya kwangu na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Asanteni, nipumzisheni. Kutoka kwa Kajala Masanja. Jamani, huo ndo ujumbe wa Kajala Masanja kuhusiana na hiyo picha ambayo inasambaa sana mitandaoni. Mimi sijaiona na wewe sikushauri uone, na kama unayo kwenye simu yako na kushauri ufute. Ni kosa kisheria kumtumia mtu au mwenzako picha namna hiyo. Shauri yenu. Watu wana maoni gani baada ya Kajala kutoa taarifa hiyo kuhusiana na hizo ni picha ambazo zinasambaa sana mitandaoni inayodaiwa au watu wanadai kwamba ni yeye pamoja na mwanake, mtoto wake Paula. Tuanze na huyu anaitwa Auntie Ezekiel, alikuja hapa na kusema kwamba pole sana, kila anayefanya anenena baya kwako litarudi kwake na familia yake. Anaitwa Dayna Nyange akasema kwamba pole sana sisi, I mean pole sana sister. Anaitwa Bongo Trending Habari alikuja hapa na kushangazwa. Anaitwa Wema Advocate anasema kwamba mkisoma mnihadithie hata kama umbea jamani, maandishi madogo madogo sana. Anaitwa Official Manka 8 anasema kwamba ni wewe bana usikatae du. Anaitwa Edgar 8 anasema kwamba ni wewe bana, malipo ni hapa hapa duniani. Jamani. Anaitwa Mo 8 anasema kwamba utajua mwenyewe. Anaitwa nani anasema kwamba ukiwa mgeni humu unaweza ukaamini haya maneno, kumbe ni ovyo kabisa. Anaitwa Milia anasema kwamba huu mwandiko hapa tunaumia macho. Anaitwa Monani anasema kwamba jinsi ya kufunga. Jamaa, naona watu wengi hapa, kila mtu ameacha maoni yake. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba sio Kajala na mwanae Paula, lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema bana, huyo ni Kajala. Lakini Paula analipi hasa la kuongea kuhusiana na hiyo video ambayo inasambaa sana mitandaoni? Sio video kumradhi, ni picha inadaiwa kuwa yake pamoja na mama yake. Ukijaribu kuangalia kwenye status ya Paula, ameweka video inayomuonyesha Diamond Platnumz akicheka. Paula ameweka video inamuonyesha Diamond Platnumz akicheka. Anamaanisha anacheka kwa hayo ambayo yanaendelea mitandaoni, watu wakidai kwamba eti ni yeye pamoja na mama yake Kajala. Alafu kuna nyingine akaweka kaka jamaa kumaanisha kwamba hajatishika wala hajatikiswa na hizo picha ambazo zinasambazwa kwa mitandaoni zinazodaiwa kuwa ni zake na mama yake ambaye ni Kajala. Maoni yako sasa ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.